Na tukisonga mbele ni kwamba Naibu Rais William Ruto ameradidi kauli yake kuwa serikali ya Jubilee itaendelea kufanya maendeleo iwapo na isiwepo ripoti ya jopo la maridhiano la BBI. Akihudhuria ibada katika kanisa eneo la Makongeni Thika, Ruto amesema Wakenya watakuwa na usemi kama watakubali ama kupinga mapendekezo ya BBI ambayo yanasubiriwa kwa hamu na gamu kuwasilishwa kwa Wakenya.
Naibu Rais William Ruto angali anaonyesha mapuuza kwa harakati ya jopo la handisheki maarufu BBI, akisema kuwa maendeleo ndiyo kipaumbele katika majukumu ya serikali ya Jubilee. Ruto amedokeza kuwa lengo kuu la serikali ni kujali mahitaji ya Wakenya zaidi kuliko kuangazia masuala mengine.
Tumesema tunangojea ripoti, si namna hiyo? Na rais ametuambia kila mtu atapatiwa kopi asome, alafu ukishasoma utajiamulia. Na huyo mjamaa mwingine ametuambia ati iko tsunami. Sasa huyo mtu ya tsunami ndio tunamwambia sisi hatuna haja na tsunami. Wewe kama ni mtu ya tsunami, sisi tumeambiwa na rais tunangoja tusome. Rais hajatuambia tungoje tsunami. Ama ni aje? Si namna hiyo? Si tutasoma? Kama iko maneno yetu ndani, si tutapitisha? Kama iko kombokombo, si tutanyorosha?
William Ruto alisema haya alipohudhuria ibada ya maombi katika kanisa la African Independent Pentecostal Church of Africa mjini Thika, kaunti ya Kiambu. Aliandamana na wabunge Kimani Ichung'wah wa Kikuyu, Ndindi Nyoro wa Kiharu, Rigathi Gachagua wa Mathira, Jane Kihara wa Naivasha, Patrick Wainaina wa Thika mjini, Moses Kuria wa Gatundu Kusini, Gabriel Kago wa Githunguri na aliyekuwa mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a.
Tsunami ni kitu ambao ni kama ni fujo, ni kitu ambao iko na mabavu, kutumia nguvu. Siku imagine ya kwamba BBI ambao tunaambiwa ni ya kuleta watu pamoja ni ya kuambiwa ni tsunami, kuliko tuambiwe kuna maombi inakuja inaitwa BBI. Wewe ukiambiwa maombi upande moja na tsunami, ni gani inakaa kuwa kitu kizuri?
Hata kama ni suluhu tunatafuta, whether it is inclusivity, whether it is ending violence, muliona yale yamefanyika juzi hapa Kibra. We cannot be talking about inclusivity through an exclusive process.
Tukiona hiyo maneno yote iko hapo ni ya wadosi, tutaambia wadosi waende nayo gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Na Mheshimiwa Deputy Rais, tuko na irreducible minimums, kwa sababu hata sisi Kenya ni yetu sisi wote, na one of the irreducible minimums tunasema kama watu wa Kiharu na watu wa Kenya, ya kwanza, yule mtu atakuwa kiongozi wa serikali lazima ataguliwe na hawa wananchi directly.
Ruto amewataka Wakenya wapuuze wanaotumia vitisho kuunga mkono ripoti ambayo anasema mapendekezo yake hayajulikani. Naibu Rais na Rais Uhuru Kenyatta wamesihi viongozi kushauriana kwa amani katika kujadili ripoti ya BBI bila kutumia siasa tenganishi. Jopo la uwiano litawakabidhi Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga ripoti yao Jumanne ijayo. Kurunzi ya ripoti ya BBI inatarajia kumulika dhuluma za kihistoria, mabadiliko ya katiba na kubadilisha mfumo wa serikali, gumzo ambalo lilitanda katika kikao cha mwisho cha jopo la handisheki. Kikosi cha uwiano ambacho kinaongozwa na seneta wa Garissa Yusuf Haji na seneta wa Busia Amos Wako kimeweka siri yaliyomo kwenye ripoti hiyo na kuwaonya Wakenya dhidi ya kukisia kuhusu mapendekezo yao. Laban Shaban, KUTV.